Stella anaamua kwenda hospitali baada ya kuona anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana. Basi daktari wa kwanza anamchunguza kwa makini na kuona kwamba hana tatizo lolote. Basi anamwambia Stella, anampendekezea Stella aweze kwenda kwa daktari wa magonjwa ya wanawake. Daktari wa magonjwa ya wanawake anatumia ustadi wake kumchunguza Stella kwa makini sana. Mwishowe anagundua kuwa Stella anasumbuliwa na kidonda kidogo sana ambacho kipo kwenye mlango wa tumbo la uzazi. Kwa udadisi, daktari anaamua kutoa baadhi ya tishu au chembe ambazo zinapatikana katika kile kidonda ili ajue kidonda hicho kilisababishwa na nini. Baada ya kuchukua ile tishu, anagundua kuwa kirusi hicho kilisababishwa na virus aina ya Human Papillomavirus HPV.
Simulizi la Stella tulizokuwa tumelizungumzia awali lilikuwa ni simulizi la mfano tu, sio la kweli. Kirusi Human Papillomavirus HPV ndicho kirusi ambacho kinaambukiza mamilioni ya wanawake siku hizi kwa kasi sana. Ripoti moja ya WHO, shirika la afya ulimwenguni, na limesema kwamba kirusi hiki ni tatizo kubwa la afya ulimwenguni pote. Na katika video hii hasa hasa tutaangalia kirusi hiki ni nini na kinasababisha madhara gani kwa wanawake na unawezaje kukiepukaje na kinaambukizwaje. Hasa hasa ndicho ambacho tutaweza kukiangalia katika mfululizo wa video hii fupi. Ikiwa bado nikukumbushe tena, ikiwa bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata update ya kila video ambazo huwa tunafanya. Lakini pia share kwa wengine pili ili nao waweze kujua juu ya kirusi hiki hatari ambacho wengi sana hawana uelewa kukihusu na kina wazuru wengi. Sasa virusi hivi vya HPV ni virusi ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana kansa ya mlango wa tumbo la uzazi. Virusi hivi vinasambaa kwa asilimia 98 kupitia ngono na njia zingine zipo kwa asilimia 2. Ndiyo sababu wanasayansi waliweka kundi hili katika orodha ya magonjwa ya zinaa kwa sababu asilimia kubwa inasambazwa kupitia ngono. Lakini maajabu ya virusi hivi vinaonekana kuwa na madhara sana kwa wanawake kuliko ilivyo kwa wanaume. Kila mwaka inakadiriwa kuwa maelfu ya wanawake huchunguzwa virusi hivi pasipo kuonyesha dalili zozote za kuwa nazo, lakini huwa wanakutwa na virusi hizo hata kama hawana dalili yoyote ya kuonyesha kwamba wana virusi hiyo. Kwa kuwa kirusi hichi kinahusika kwa namna moja ama njia nyingine katika kusababisha au kupelekea kuleta kansa katika mlango wa tumbo la uzazi, basi limesababisha maelfu ya wanawake huwa wanakufa duniani kote kila mwaka kutokana na kansa hiyo, kansa ya mlango wa kizazi unaosababishwa hasa au unaopelekewa na virusi hivi. HPV ni kisababishi kikuu cha kansa inayoua wanawake wengi sana kama tulivyozungumzia awali. Virusi hivi huwa na sifa ya kutokeza vipele vigumu katika viungo vya uzazi vya mwanamke na vya mwanamume, na kwa kawaida vipele hivyo havina kansa, lakini ni hatari zaidi kwa wanawake kuliko ilivyo kwa wanaume kuwa na vipele hivyo vigumu. Ingawa kuna aina zaidi ya 100 ya Human Papillomavirus, yani HPV, ni aina chache sana za aina hiyo ambazo huwa zinatokeza kansa. Ndio sababu tunasema kwamba kirusi cha HPV kinapelekea kansa ya mlango wa kizazi, kwa sababu vyenyewe huwa vinaweza kuwa kama catalyst au vichocheo vya kutokeza virus wengine ambao wanaenda kusababisha kutokea kwa kansa. Mwanamke anapatwa na kansa ya mlango wa tumbo la uzazi ikiwa tu ana aina fulani tu ya hao virus ambao wamekaa kwa muda mrefu sana katika mwili wake. Kwa hiyo virus hao mara nyingi hawasababishi virus kwa kuingia, hawasababishi kansa kwa kuingia tu na kuweza kusababisha kansa. Hapana, huwa wanakaa kwa muda mrefu kidogo wakiandaa mazingira ya huyo mwanamke kuweza kuwashambuliwa na virus ambao wengine au aina hii hii ambao wanaenda kutokeza kansa. Mara nyingi virusi hivi, maambukizi ya virusi hivi huwa vinapona vyenyewe kutokana na nguvu za mwili, hasa kwa wanaume wa virusi hivi mara nyingi haviwezi kusababisha madhara, lakini kwa wanawake Wakiwa na virusi hivi kwa muda mrefu, ingawa havitokezi madhara ya papo kwa papo, lakini ikiwa vinakaa kwa muda mrefu huwa vinaweza kusababisha madhara makubwa. Hivyo ndio sababu wanawake huwa wanasihiwa sana kula vyakula vyenye karotini nyingi na vitamini A, C, E na aina fulani za vyakula vyenye vitamini B ili kusaidia kupunguza hatari ya kupata kansa ya mlango wa tumbo la uzazi, kwa sababu kinga hizo, vyakula hivi vyenye vitamini hizo tulizozitaja juu huwa zinasaidia kuongeza kinga za mwili ambazo zinaweza kupambana na virusi hivi kwa kiwango kikubwa. Je, wewe unafikiri una virusi hawa? Usiseme huna. Virusi hivi kama tulivyosema awali, wanawake maelfu wanapimwa kila mwaka na kukuta wanavyo hata kama hawajaonyesha dalili zozote za kuwa na aina hii ya virusi. Sifa nyingine ya virusi hawa, wanaweza kukaa kwa muda mrefu sana ndani ya mwili bila kuonyesha madhara yoyote wala kuonyesha dalili yoyote, hasa kwa wanawake. Inakadiriwa kwamba mwanamke mmoja anaweza kuwasambazia mamia ya wanawake pasipo yeye mwenyewe kuonyesha dalili ya kwamba anaugua au ana virusi hao. Wanaume ndio ambao ni keria wakubwa au wabebaji au wasambazaji wakubwa wa virusi hivi, kwa kuwa vinasambaza kwa njia ya ngono. Basi wale wanaume ambao wana mtindo wa kushare, kufanya ngono na wanawake tofauti tofauti, ndio ambao wanasababisha sana kusambaza virusi hivi kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwanamke mwingine. Lakini pia tofauti na njia ya ngono, virusi hivi pia huwa vinaweza akaambukizwa mtoto wa kike pale ambapo anazaliwa. Anaweza kuwa, ikiwa mamake alikuwa na virusi hivi, basi na yeye pia anaweza akaambukizwa virusi hivi, na vinaweza visimsumbue na kakaa nayo kwa muda mrefu sana, hata miaka 30 visimsumbue. Ila mara nyingi inakadiriwa virusi hivi huanza kupata nguvu za kuanza kusababisha madhara pale ambapo mwanamke anaanza kufanya ngono. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ngono mara nyingi huwa ina viamsha virusi hivi na kuanza kuleta athari fulani kwa wanawake. Lakini pia njia nyingine ambazo mwanamke anaweza kuambukizwa kirusi hichi cha HPV ni katika njia ya kushare vifaa vya kujisafishia, hasa vile vya bafuni, au kushare mavazi ya ndani na baadhi ya vifaa vile ambavyo huwa vinatumiwa na wengi kujisisimua kingono, hasa kwa wanawake. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo zinaweza kusambaza kirusi hiki cha HPV, lakini kwa asilimia kubwa ni kwa ngono. Kuhusiana na kushare vifaa, inashauriwa kila mwanamke awe na kifaa chake cha kujisafishia ambacho ni private, ambacho hajihusishi na mwingine.
Unajuaje kama umeambukizwa virusi hivi na unaweza kuviepuka virusi hivi kwa namna gani? Na vipi kuhusu virusi hivi vinatibiwaje? Kesho nayo siku tutakuja hapa ili kuweza kujibu maswali hayo matatu. Hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata dondoo hizo kesho tutapoziupload hapa. Karibu sana. Hii ni Pomonda Online Channel.